Wao wakatoroka, wale waliobaki ni wa Wiper peke yake na wa DAP. Wale wengine walitoroka huko kwa mashimo, watoto wakatafuta representatives wawapatie memorandum, wakapata wamehamia chini ya shimo. Mama Rose Museo alikuwa kwa wheelchair, yeye alipatikana tu pale, na mwingine anaitwa Bishop. Wengine na wale wa Gachagua na wale wa Wiper na wale wa DAP wakakaa imara, wakapokea ile risala ilikuwa na vijana. Kwa hivyo ili kuhakikisha kwamba Kenya mpya imezaliwa na kwamba hii sio Kenya itakubali mfisadi, muongo. Kenya hii si ile itakubali unyanyasaji, uuaji. Hivi nikizungumza, kumbukeni pale Kamuthanga, kwa Kamuthanga, kijana Rex Masai hapa kutoka kwa jamii ya Muindi Mbingu aliuawa na risasi iliyopigwa na bunduki, na jana Ruto anadhubutu kusema if I have wronged anybody anisamehe. Majenzi wameandika, wangapi wanakataa hiyo kusema apology hiyo? Na mimi nataka nimuulize ndugu yangu Raila, kwa nini? Nataka Raila anijibu saa hii wako na Ruto. Nimuulize swali, nimuulize swali, ni kwa nini 2023 karibu mimi na Raila na Eugene Wamalwa na Martha Karua karibu tuuawe, na sisi hatukuficha hata kwa bunge. Watoto wetu waliposema kaeni nyuma, sema stay at home, wacha tukamilishe hii kazi. Kwa nini watoto waliuawa 2024 badala ya kuwaunga mkono tunawaachilia mbali? Nataka nijibiwe swali na Raila Odinga. Wangapi wanasema ajibu hilo swali? Ajibu asijibu? Ajibu asijibu? Sasa tarehe 25 mwezi Juni, we mark it as a Gen Z Revolution Day. Itakuwa ni sikukuu ya watu wa Kenya kusherehekea uhuru mpya walioletewa na kizazi cha Gen Z. Kwa hivyo mimi hapa nasema tarehe 25 June will forever be a national holiday ya watoto wa Kenya hii, kuheshimu watoto ambao waliuawa na ambao hawaja hata lipwa ridhaa kwa wazazi wao. We have to mean business. We have to redeem this nation. Ukombozi umefika. Kwa hivyo mimi na wenzangu tutaenda kila mahali, kwa sababu sasa nimepata nguvu. Ningwaniane vinya takanyamuke twai katumia ithanga. Ila inge twasia Kalonzo ndeteleka. Onyo na enyu mwibaui. Inyu mwikuiwa na nzebesu ya nyungo sumbi. Niwo kana tiwo. Alama kwa ya nyungo sumbi kwa Kalonzo. Hakuna tena polisi. Polisi msikubali tena kutumiwa kinyume cha katiba. Katiba inasema uko na uhuru wa kufanya maandamano, uko na uhuru kupeleka risala kwa whoever anakuwa juu yako kama kiongozi bila dhuluma. Uko na haki chini ya katiba Article 37 kufanya hiyo, bila usiwe na silaha, bila usimpige mtu ngumi, lakini uko na uhuru wa kufanya maandamano kwa amani. Polisi basi, polisi wetu ambao mnatumiwa na Kasongo kutupia wananchi tear gas, vile mwiki jana mkampiga hata ndugu yangu Wamalwa alijificha kwa sababu alikuwa anamuinda kama swara, atuamkamate kama vile alikamata Natembeya, wakamshika Malala Kakamega. Kijana huyu Methu huyu, hebu kuja huyo kijana, Alipitia